Yes, ebana, no matter what. Hayo ni maneno ambayo ameandika HARMONIZE, huku maneno hayo yakiwa yameambatana na picha na video za mwanadada FEZA KESSY wakiwa wanaonekana wako pamoja na HARMONIZE wakiwa wanakula bata bichi mahali na sehemu mbalimbali wakiwa wanapakana rangi ndani. E bwana, maneno hayo yamewatia wasiwasi sana mashabiki wa HARMONIZE na kuona kama mbona kama HARMONIZE anaingia kwenye penzi jipya na mwanadada ambaye huenda ikawa akamtesa, lakini kumbe mwanadada huyu ndio chanzo cha kuvunjika kwa penzi la HARMONIZE pamoja na KAJALA, kwani ndiye alikuwa anawasiliana kwa mara nyingi sana na HARMONIZE. Wengine wakidai ni Sophie yule video vixen wa nyimbo ya Meloa, lakini leo basi tumeujua ukweli kwamba FEZA KESSY ndiye alikuwa chanzo cha kuvunjika kwa penzi la HARMONIZE pamoja na KAJALA, kwani walikuwa wanawasiliana sana sana, na hivyo basi penzi jipya linaibuka kati ya HARMONIZE pamoja na FEZA KESSY. Lakini watu wengi wakisema kwamba ya FEZA KESSY bana ni mzuri kuliko KAJALA, lakini wengi bana wakisema kwamba amemzidi kila kitu, umbo, sura, shepu na vitu kama hivyo. Sasa HARMONIZE ameamua kumnunulia mpenzi wake FEZA KESSY Range ambayo tumeiona akiwa ameiposti hivi juzi kati tu, na mpaka hivi sasa HARMONIZE bana leo jana ametutangazia kwamba kutakuwa na ujio wa video mbili, akisema mwaka mpya na mambo mapya. Sasa tumsikilize mwenyewe HARMONIZE akiwa ana haya mawili matatu ya kusema kwamba je, FEZA KESSY ndio mpenzi wake mpya au imekuwaje katika posti hii tuliyoiona? Lakini hichi ndo chanzo cha HARMONIZE kuachana na KAJALA. Mashabiki wa HARMONIZE wanasema nini?